بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسمى الحرز الأول، kinga ya kwanza, التعوذ بالله من الشيطان، kumuomba Allah tabaraka wa taala kinga kutokamana na shaitan. Anasema inna a'zama sharrin yuta'awwadhu billahi azza wa jalla minhu sharru shaitan, hakika shari kubwa sana ambayo ataombwa Allah ulinzi na kinga kutokamana na shari hiyo, sharru shaitan, ni shari ya shetani. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika sura Fussilat aya 36, anasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, na imma ikakusibu ewe mtume na ikakupata kutokamana na shaitani ghadhab, au ukapatwa kutokamana na shaitani waswasa, au ukapatwa kutokamana na shaitani ukapatwa na tathbitun anil khair, kule kubweteka katika kuyafanya mambo ya khairi, au hathun ani sharri, au ukapatwa na himizo la wewe kutenda shari, lakini hayo yote yakawa yametokamana na shaitani. Fasta'idh billah, basi kimbilia kwa Allah hali ya kuwa ni mwenye kumuomba Allah kinga. Innahu, hakika yeye Allah, samiun, ni mwingi wa kusikia kila kauli, alimun, mjuzi wa kila tendo litendwalo. A'rafi, Fussilat aya 36. Innahu huwa as-sami'ul alim, hii ni Fussilat. A'rafi, innahu sami'un alim. Wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa kutoka kwa Abu Bakr as-Siddiq, Allah amridhie, amesema: Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, allimni shay'an aquluhu idha asbahtu wa idha amsaytu, nifundishe kitu ambacho nitakuwa ninakisema, yani katika adhkari, idha asbahtu, pale nitakapopambaukiwa na asubuhi, wa idha amsaitu, na pale nitakapopatwa na jioni. Qala sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia Abu Bakri. Na hii ni dhikri katika adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Qul illahumma alim alghaibi washahada, qul, sema ewe Abu Bakri, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, alim alghaibi, mjuzi wa yale yaliyofichikana, wa shahada, na yale yanayoonekana, ya dhahiri na ya shahiri, ya dhahiri na yaliyofichikana. Fatira samawati wal ard, ewe muumba wa mbingu na ardhi, ambaye umeviumba viwili hivyo pasi na mfano uliotangulia, ambao umekopi kutoka katika mfano huo, bali wewe ndiye ambaye umeanzisha umbile la mbingu na ardhi.
Fatira as-samawati wal ard, rabba kulli shay'in wa malikahu, Mola mlezi wa kila kitu, wa malikahu, na ndiye mmiliki wake kila kitu, yeye ndiye anayekimiliki na yeye ndiye anayekitasarraf, anatasarraf nacho, anakisarifu. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwa moyo na nabaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. A'udhu bika min sharri nafsi, najikinga na najilinda kwako kutokamana na shari za nafsi yangu, wa sharri shaitani wa shirki, na shari ya shaitani na ushirikina wake, au wa sharakihi, na mitego yake anayotegea watu. Wa ana aqtarifa ala nafsi su'a, na najilinda kwako kutokamana na kutenda uovu juu ya nafsi yangu, au ajurrahu ila muslim, au uovu huo nikauambukiza kwa muislamu mwenzangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Bakri, qulhu, sema hayo maneno. Baada ya kumwomba Abu Bakar, kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundishe uradi atakaokuwa anausoma asubuhi na jioni, Mtume akamwambia ayaseme hayo maneno. Qulhu, yaseme hayo, idha asbahta wa idha amsaita, pale ambapo utapambaukiwa na asubuhi na pale ambapo utachwewa na jua. Wa idha akhadhta madji'aka, na pale utakapoendea malazi yako, malalo yako, kwa ajili ya kutaka kulala, sema pia hiyo dhikr. Allahumma alim al-ghaibi wash-shahada fatir as-samawati wal-ard rabb kulli shay'in wa malikah ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaytan wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim. Akhrajahu Abu Dawud, ameipokea hadithi hii al-Imam Abu Dawud as-Sijistani katika As-Sunan, kadhalika al-Imam Tirmidhi katika Jami', na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih al-Jami' nambari 4402. Hiyo ndio hirizi ya kwanza, kinga ya kwanza. Asubuhi ukiamka na jioni, jua linapokuwa limekuchwa, basi wewe soma hii dhikri, Allahumma alim al-ghaibi wash-shahada, mpaka mwisho wake. Kwa maana hizi asbabi kumi za kujikinga na mabaya zinaendana na hizi hirizi, kwa maana hizi kinga. Tumeelewana vizuri hapo?